Intact.
Tukiachana na siasa, huku maandalizi ya upanzi wa msimu huu yakiendelea katika mashamba mbalimbali, wakulima katika kaunti ya Trans-Nzoia wanahofia huenda uzalishaji ukapungua kutokana na upungufu wa mbolea ya serikali ya bei nafuu katika kituo cha halmashauri ya nafaka nchini NCPB. Foleni ndefu ya magari ya wakulima zimeshuhudiwa huku wakisema kwamba magunia machache ya mbolea yaliyopo yamekuwa yakiwanufaisha wachache na kuacha wakulima wadogo wadogo wakihangaika. Kwa sasa wanahofu kuwa huenda uzalishaji msimu huu ukaathirika pakubwa iwapo wataendelea kujipata kwenye njia panda, ikizingatiwa kuwa kaunti hii ni ghala la kitaifa.
Sisi wakulima wadogo hatujafaidika, tunanyanyaswa. Kama sasa hapo ukiingia utapata makateli ndio wanabeba marori kubwa kubwa wakienda, lakini sisi wale wakulima wadogo hatuna sauti.
Serikali inaleta mbolea kama dawa ile yenye nina meza, watuletee mbolea kwa maana sisi tuko wengi wakulima hapa.
Tulizunguka hapo wakulima wengi tu kupata mbolea, ikiwa mimi ni mmoja wao. Hii ni wiki ya tatu nakuja Sirio hapa kila siku, na the same same story, unaambiwa kuwa mbolea ni kidogo, mbolea itakuja.
Tukipitiza mwezi wa tatu, tafadhali serikali tunawaomba mtuharakishie. Kama hakuna, tangaza mpaka kwa maredio, ma TV tujue mbolea hakuna.
Huku hayo yakijiri, katibu katika Wizara ya Kilimo Daktari Paul Rono amewaondolea wakulima hofu kwamba pana idadi ndogo ya magunia ya mbolea ya bei nafuu, huku akiwataka wakulima kuwa ange kwenye msimu huu wa upanzi. Akizungumza alipozuru maeneo ya Kapcheropa, Kapsowara pamoja na Iten kule na pia sehemu ya Chepkorio katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Rono alisema kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeanzisha rasmi mchakato wa kusambaza mbolea katika eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Leo tumekuwa hapa upande wa Elgeyo Marakwet tuhakikisha kwamba wakulima wamepata mbolea vile inavyotakikana, na tumetembea na tumeenda kituo kadhaa na tumehakikisha kwamba shida ya wakulima ya mbolea imetatuliwa, kwa sababu tukiongea sasa malori zimefika na itakuwa malori karibu 40 kutatua shida ya Elgeyo Marakwet. Mbolea yenye tunanunua ni mbolea ile ninafaa hii mchanga ya Kenya, na mimea yenye tutapata ni mimea mavuno yenye wakulima watapata ile mavuno ya juu sana, kwa sababu tumehakikisha kwamba tumeleta mbolea ile inavyotakikana. Na hiyo watu unaitwa cartels tumetoa. Unajua saa hii serikali iko kwa ring, na kama iko kwa ring na mkulima hakuna space yoyote ya cartel. Ile cartel yenye walikuwa wanauza fake seed tumefukuza wote, na umesikia ile cartel yenye anaenda kando kando anachukua mbolea na anauza tena, hiyo tumehakikisha kwamba wakati huu huu hakuna.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, lakini tutarejea katika sehemu ya pili.